Sasa wale wenye kuoa wakenda wakatazamia nyota, wakatazama nyota zao na nyota za wake zao, watakuwa wamefanya jambo baya kabisa la kumkufuru na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Usidanganywe na maneno ya watu wa maskani, wa watu wa mtaani, wakikwambia mbona hii ramli si kama vile x-ray tu. Usisikilize maneno hayo. Mtume wako sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiye anayekwambia man ata kahinan au arrafa fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Sasa wewe utamsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, utasikiza maneno ya barazani? Yoyote atakayemwendea kuhani, kuhani ni yule anayedai elimu ya mambo yatakayokuja mbele, kwamba kuna kiongozi mkubwa siku fulani atakufa, kwamba kutakuja janga fulani, anatabiri mambo ya mustakbal. Huyo ni kuhani biwasitatil jinn, kwa kutumia wasita wa mashayatin na majini. Na arraf ni yule ambaye anatoa habari zilizojificha katika wakati uliopita, kama vile kuelezea vitu vilivyoibiwa na vilivyofichwa mahali fulani au watu waliopotea. Huyo anaitwa arraf. Na baadhi ya wanawachuoni hawatofautishi baina ya arrafu na kuhani kwamba wote ni aina moja, ni wapiga ramli. Ni mamoja amevaa kanzu au amevaa kilemba, usimsikilize hata kama akiitwa shekhi. Mashekhi pia wako waganga, msiwasikilize, msikilizeni mtume wenu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo haya nimeyaleta kwa munasaba wa miezi hii. Ikiingia Muharram kuna watu wengine hawaowi, au ikiingia Safar kuna watu hawaowi, kwamba huu ni mwezi wa Safar. Mwezi wa Safar una nuksi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la adwa wala tiyarata wala hama wala safar, hakuna kuambukiza, hakuna kuambukiza wala hakuna kukorofika, hakuna athari ya mtu kupata nuksi kwa ndege, wala hakuna uchuro kwa kupitia bundi, wala hakuna ukorofi kupitia mwezi wa Safar. Mambo kama alivyopanga Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu walifahamu hili na wamuogope Allah katika hili na kulazimiana na sunna na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah Allah ibadallah, ihdharu shirka billah walzamu at-tauhid, kwa sababu man yushrik billah fakaannama kharra min as-samaa. Shirki ni jambo baya kabisa lisilofaa kwa mwanadamu, bali mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah ameshaharamisha kwamba huyu ni haramu kuingia peponi. Kwa hiyo ihdhar shirk, lakini ukilazimiana na tauhid fihi salama wa fihi an-najah, fa ayu al-fariqayn ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun.